Wokovu sio Bwana Yesu asifiwe, ila wokovu ni maisha halisi. Wokovu ni maisha halisi yaliyo na badiliko kubwa. Wokovu sio salamu ya Bwana Yesu asifiwe, ila wokovu ni yale maisha unayoyaishi, kwa sababu wapo watu kwenye mazingira mengi ambao ukimkuta huwezi kujua kama ameokoka, namna anavyoongea, namna anavyovaa, namna anavyojibu, mazingira yanayopatikana, yani unakuta maisha yake yote yako lafu kabisa. Hata akisema Bwana Yesu asifiwe, unashtuka kwamba huyu ameokoka au amekosea. Lakini utakuta ni mlokole na ana cheo kikubwa kanisani, kwenye makanisa ya kilokole. Kumbe kuokoka sio kusema Bwana Yesu asifiwe, ila kuokoka ni maisha halisi, ni maisha yani unaishije. Na kusema Bwana Yesu asifiwe haitoshi kwamba wewe uonekane kwamba ndiye uliyeokoka. Na zaidi zaidi nikipita hapo nikienda mbele kidogo, unakuta nikisema mpinga Kristo akija watu, mpinga Kristo aje kupinga watu waseme Bwana Yesu asifiwe. Mpinga Kristo aje kuwakataza watu wasivae magauni marefu. Mpinga Kristo aje kuwakataza watu wasivae suruali za vitambaa. Mpinga Kristo aje kuwakataza watu wasiingie kanisani na kukutanika kanisani. Mpinga Kristo anakuja kuwapinga wale wanaoishi tabia za Kikristo, yaani wanaoishi kama Kristo alivyosema, na ndio maana ameitwa mpinga Kristo. Haji kuwakataza watu wasiseme Kristo asifiwe au nakusalimu kupitia jina la Yesu Kristo. Hapana, atakuja kuwakataza watu wanaoishi kama alivyoishi Kristo, watu wenye tabia za Kikristo. Hao ndio atakaokuja kuwapinga. Kwa hiyo wokovu sio kusema Bwana Yesu asifiwe. Hata makahaba wanasema, hata walevi wanasema, hata malaya wanasema. Wokovu ni tabia halisi ndani ya maisha ya mtu. Wakorintho wa pili sura ya 5, Wakorintho wa pili 5:17 anasema hivi: hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, anatazama sasa yamekuwa mapya. Mtu mpya hatumpimi kwa maneno, mtu mpya hatumpimi kwa kuwa tu alikuwa anavaa kimini, sasa anavaa nguo ndefu, ila mtu mpya tunampima kwa ujumla wa maisha yake yote, sela ya kufanya kazi, anakopatikana akimaliza kufanya kazi, maneno yake anavyojibu, anavyoishi, anavyoongea, ukikagua simu yake. Yaani mtu mpya au upya au ulokole tunaupima kwa vingi sana, sio kwa kitu kimoja tu au kwa kwenda kanisani kila siku. Kwa hiyo kwa kumalizia niseme Bwana Yesu asifiwe haitoshi tu kuonyesha wewe umeokoka, ila maisha yako. Yesu anasifiwa kwa maisha, na Yesu asifiwi kwa salamu. Yesu anasifiwa kwa matendo ya kila mmoja. Kwa hiyo kusema tu Bwana Yesu asifiwe, wokovu sio Bwana Yesu asifiwe, ila wokovu ni maisha halisi ndani ya Kristo Yesu. Hautatambulika kwa sababu unajua kuhubiri, ila kwa matendo yako.